Kwa jina naitwa Ramadhani Lwandala, katibu kamati ya mashindano ya mkoa wa Mbeya. Tukianza kwa mchezo wa leo, tunashukuru Mungu umeisha salama. Ulikuwa mchezo wenye ushindani mkubwa kutafuta mshindi anaenda kuungana na wengine washindi watatu, lakini umeisha salama. Kwa hiyo hii imeisha. Tunaoangalia ni fainali. Fainali tunategemea inaweza ikawa tarehe 27 na maandalizi ya fainali bado hatujakaa chini kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya, lakini fainali itakuwa nzuri, itakuwa ya kuvutia. Kwa hiyo wapenzi wengi wa mpira wa miguu ndani ya Mbeya tunawakaribisha siku ya tarehe 27 ndani ya uwanja huu wa Mawinji. Amani katika uwanja huu iko kubwa kama ulivyoona, ulinzi wa polisi ulikuwepo, steward walikuwepo, basi na vikundi mbalimbali vya ulinzi na ushirikishi vilikuwepo. Kwa hiyo watu waje kwa wingi, waje washuhudie mashindano ya mwaka huu ni mazuri kama walivyoshuhudia. Wewe mwenyewe umeshuhudia mtu amefungwa, ameridhika, ameondoka. Kwa hiyo wapenzi wote nawaambia waje tu kwa wingi, waje washuhudie fainali ya mwaka huu. Itakuwa ya kiajabu yake kwa sababu maandalizi ni makubwa, burudani zitakuwa za kutosha.
Kwa majina naitwa Apolinari Edward Magala. Mimi ni katibu wa mashindano kamati ya Mwawinji. Nimefurahia sana sababu mchezo ulikuwa unatumiza kichwa, kwa sababu ulikuwa ni mchezo ambao ni kipolo. Mchezo ulikuwa umelala na unajua unavyoandaa mashindano, mchezo unavyolala na unakuwa na changamoto kidogo. Kwa nashukuru Mungu, dakika 90 mshindi tumempata ambao ni Benja FC ambaye anakwenda fainali kupambana na Mbeya Smart Academy. Nashukuru kwa sababu viongozi wa vilabu wametupa ushirikiano mkubwa mpaka tulipofikia hapa tunakwenda, tumebakiza mechi mbili ambazo ni ya mshindi wa tatu na fainali. Mshindi wa tatu leo tulikuwa tunamsubiri mmoja kwa sababu mmoja alikuwa ametangulia ambao ni Super Rogers Chipukizi anaungana na Super Rogers ambao hii mechi itachezwa tarehe 26. Tarehe 26, 27 mambo kama yatakuwa yataenda kama tulivyopanga, sababu tunatamani sana mwenye mashindano haya ndio aje afunge mashindano yake. Tunatamani sana hivyo. Unajua, nashukuru kama safari hii vilabu, unajua sisi kama waandaji wa mashindano tulisema, yani lengo letu kubwa kubwa ni kuhakikisha haya mashindano yanaibua vipaji. Umeona? Sababu ukisema leo umchukue mchezaji ambaye amecheza Premier akaja kucheza hapa, hayatakuwa na malengo yote haya mashindano. Lakini safari hii vilabu wametuelewa, wameleta vijana halisia kabisa ambao kwa kweli makocha wamekuja maangalia, wengine tutawaona kama si Premier tutaona daraja la kwanza, kwa sababu vijana wameonyesha vipaji vyao na watu wamewasifu kwamba kweli mashindano sasa lengo lake linakamilika, kwa sababu yameleta hamasa zaidi msimu huu, kwa sababu mwenye mashindano yake mama Jackson Mwasasu ambao ni mbunge wa jiji la Mbeya, alafu vile ni spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu tena ni rais wa mabunge duniani. Aliona umuhimu wa kuongeza zawadi, ambayo hii zawadi imeleta hamasa kubwa sana, imeleta hamasa kubwa mno kuhakikisha michezo yote imekuwa ni migumu kuanzia hatua ya awali mpaka tulipofikia hapa. Mimi ninachosema ni kwamba fursa zinapotokeza hivi wajitahidi kuandaa timu zao vizuri, kwa sababu unajua usipoandaa timu yako vizuri, mwisho wa siku utaenda kugombana tu na wenzako. Lakini ukiandaa timu yako vizuri huwezi kuwa na malalamiko yoyote.
Naitwa Chalengo Njango, ni mwalimu wa timu ya Benja FC, natoka Songwe Juu. Mwalimu kama mwalimu unasoma game inaendaje. Nilisoma mechi iliyopita walituini wapi wapi walisababisha tutoe sare mpaka dakika 90. Nilitumia makosa hayo kwao kwa kuadhibu leo, kwa sababu mechi iliyopita nilijua wapi walikuwa wametuini kwenye backline ya kwao. Niliweka nje mtu wangu mmoja, nilijua ipo muda wa kufika, muda umri wao umeenda, nitaingiza mtoto anayekimbia pembeni. Nikiingiza tu hiyo najua tu watafanya makosa, makosa hayo ndayatumia, ndawaadhibu. Kwa mashabiki wangu wa Nsongwe Juu nawashukuru kwanza, nawashukuru sana, leo walikuwa watulivu. Niliwaambieni nye msifanye lolote, mpira unajibu uwanjani. Mimi nitawapa matokeo dakika 90, msifanye vurugu. Nawashukuru hawajafanya hivyo, wamesubiri mpaka dakika ya goli linafungwa, wameshangilia, furaha imerudi kwao. Nawashukuru, naomba waendelee kunipa support. Finali wale watoto tunacheza nao nawafahamu, ni wazuri sana. Mimi ni mwalimu wa mpira nawafahamu, siwaogopi, ni wazuri, ila mapungufu walionayo kama mi experience player najua nitawaadhibu, hamna shida. Naomba washabiki waje kwa wingi siku ya fainali.
Kwa jina naitwa Nicholas Kelion, kapteni wa timu ya Benja FC. Kwa kweli mchezo wa leo haukuwa mwepesi kwa sababu ni mechi ambayo tulicheza mara ya kwanza ikalala kutokana na changamoto za giza, kulikuwa na giza, kwa hiyo leo tulikuwa tunarudia. Kwa hiyo mechi obvious ilikuwa ni ngumu, na sisi tulijiandaa kuja kupambana dakika 90 na tulikuwa tumeshajiwekea malengo kwamba lazima leo hii mechi tumalize ndani ya dakika 90, japo mechi ilikuwa ni ngumu.
Nafikiri kilichotusaidia sisi ni commitment. Vijana walikuwa commitment, tuliwaambia tukipata mipira eneo la mbele tucheze kwa spidi, kwa sababu tulikuwa weakness yao kubwa ilikuwa mabeki yao walikuwa wanafanya makosa sana. Kwa hiyo sisi tuliwaambia tukipata mipira tuachie haraka ili tuweze kuwashambulia zaidi. Of course sisi tunasubiri kucheza finali, of course sio mechi rahisi. Ni mechi ngumu, tunaenda kukutana na timu nzuri Mbeya Smart ambao wako well organized, ni timu ambao wako pamoja. Kwa hiyo tutegemee mechi kuwa ngumu sana.
Leo kiukweli naipongeza Benja Academy kwa mchezo mzuri, kwa kufunga goli la kiufundi lisilo na utatanishi wowote na usalama ukiwa salama uwanjani hapa.
Sawa, labda pengine mechi zijazo sasa unategemea nini kwenye haya mashindano?
Mechi zijazo naiombea vizuri Benja ichukue ushindi ili endeleze akademi yake iwe salama. Kiukweli tumepiga hatua kidogo, tumekuza vipaji na furahi sana kwa hilo na burudani uwanjani hapa. Namshukuru sana Mama Tulia Ackson, naomba tuendelee na kazi njema hii.
Ila nimeamini mpira unapigwa mguuni uwanjani. Nimependa kwanza kwa kuona kwa kuwa hili iliahirishwa kwenye zile penati na imetokea siku ya leo kwenye huu ukweli, nimependa wameweza kushinda. Nimeaminia ukweli wanaweza wenyewe wa Mlimani.